HiguainMedia, burudani kwa wote.
Naam, karibu na hujambo uwanja wa Sefu kwa mara nyingine tena kuletea matangazo mubashara. Moja kati ya ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup inayofanyika Nyarugusu ikiwa ni tarehe 31, ikiwa ni Mosi ni Gweni Media na mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia nipo na Sedo HD nyuma ya kamera kwa ajili ya kupata hizi update zetu ambazo zinaendelea kujiri moja kwa moja. Unaweza uka like, uka comment, uka share, uka subscribe ili kila siku ambayo tunakuletea matangazo iwe ni hatari zaidi na iwe ni mbashara zaidi. Vikosi ambavyo vimepata fursa ya kwanza baina ya timu zote mbili. Tunaanza na wenyeji wa mchezo ambao ni Sampili wanaotumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani, wanaongozwa na Manix uzi nambari 16, yupo pia Elisha uzi nambari 5, Mendi uzi nambari 6, yupo Shaban uzi nambari 22, yupo Mashaka Saidi Msaba uzi nambari 15, yupo Chama uzi nambari 17, Mwamba uzi nambari 3, Yamal Duni huyu uzi nambari 9, lakini pia Jacques Bolazei Jelo huyu uzi nambari 11, Espoir uzi nambari 21 pamoja na Nahoza Nono uzi nambari 10 ni first 11, lakini pia kwenye ubao mrefu anasimama Hussein, yupo Kiza, yupo Kashindi, yupo Robert Shauri, Moba pamoja na Hamisi. Lakini pia upande wa timu ya B25 Ujanja hawa wanaongozwa na Edmond Mlenga, Eric Ebengo, Mauridi Nyange, Usial Wilonja, yupo Ramadhani Anzuruni, Asende Mlongecha, Gaston Ramadhani, yupo Dunia Ebungo, Maombi Ndume, huyu Maurice Mlongecha pamoja na Kashindi Munga kwenye first 11, Kashindi Ngabwe yumo kwenye bench, Rafael Fazila Anzuruni, Wilonja, Gedeon Ngoma pamoja na Ebulacha Nyange. Hivi ni vikosi ambavyo tutakuwa navyo ndani ya mchezo huu ambao ni wakata na shoka kweli kweli, moja kati ya michezo ambayo itakuwa na ushindani mkubwa Save Stadium, lakini pia Save ya zamani ambao sasa hivi wanaitwa Sans Pitié. Zamani walianza kushiriki ligi daraja la pili, wakapanda ligi daraja la kwanza, na hii leo wanarudi kuja kulitetea bendera na wameshuka tena ligi daraja la pili. Tunamwona Mwenda Pole yupo na Levis ambao hapa tutawashuhudia ndani ya dakika 90 kwa ajili ya show hii ya kibabe. Wana yote right. Naam, karibu sana dakika 90 za mchezo Sans Pitié dhidi ya timu ya Ujanja Bevinseng. Matangazo mbashara huko na Melopo Pay bashi lango, lakini pia nipo na Sedo HD nyuma ya kamera na tayari wazee wa njano ambao ni Ujanja Bevinseng wanaambiwa njoni sasa tuanze show ya kibabe hii, na uzi nambari 11 mgongoni Kashindi Monga ndiye mwenye kuanzisha soka. Bismillahirrahmanirrahim, na karibu sana na ujambo Sabu Stadium. Mali wanajaribu kuianza kwa spidi kabisa, imezama nje na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Save. Nahodha wa timu ya Save ambao wote ni wachezaji, asilimia kubwa ya wachezaji daraja la kwanza hawa ambao sasa hivi wapo Sans Pitié ligi daraja la pili. Wanarusha mali pembeni kule, anajaribu kuicheza Maombi Ndume, lakini mali imezama nje. Anaianza Mendi Kariras, anarusha ndivyo sivyo, na tayari imerudi tena kwao Ujanja Bevensenk. Ozial Gaston jaribu kurusha pembeni, wanapoteza, cheza ndivyo sivyo. Uzi nambari 10 Maurice Mlongecha, kabombo imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Sans Pitié. Anaanza Mendi, anakataa Ozial katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Dunia Ebungo Espoir ondoa jahazi, nahoza Wilonja Ozial, cheza vizuri Tuni jaribu kucheza Bolazi, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, wanaokoa tena nahoza Ozial Nono Estevao relax na mpira, cheza sifuri. Mashaka Msabaha Said, mmoja kati ya mabeki bora kweli kweli, cheza ndivyo sivyo. Jacques Bolasie na anaokoa jahazi Ramadhani Anzurun. Mali imezama nje tena, Mendi katikati ya uwanja, Chama anamwekea Jacques Bolasie hatari kwenye lango la timu ya Ujanja Bevensenke. Bolasie nje, jaribu kulitafuta engo, lakini mipango sio matumizi na mali imezama nje. Ilikuwa ni jaribio la kwanza kabisa, wanajaribu kucheza Sans Pitié, lakini Akiwa imezama nje, ni moja kati ya wafungaji ambao Sans Pitie wanajivunia zaidi, mchezaji Jacques Bolazi, lakini pia unaweza ukamwita Jelo Edmond Malenga. Wanaanza boli katikati ya uwanja, tuliza Msaba, moja kati ya mafundi wa kabumbu huyu, cheza vizuri sana Mwamba, leo kumtafuta Duni, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja. Eric Bengo arusha ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya Bevesenk Ujanja. Elisha anakataa tena Eric. Elisha anacheza, anakataa tena Eric, na line 1 ambaye ni Alvis anasema amerusha ndivyo sivyo. Elisha mwaga cross katikati kule, cheza vizuri sana Ramadhani Anzurun katikati ya uwanja, wanapoteza mali. Shaban cheza vizuri kwake Shaka Msaba Said jaribu kuondoka na mali, lakini nje imekuwa ni nyembamba zaidi na imezama nje ile. Anayo mali sasa Eric Ebengo arusha pembeni kule, jaribu kumtafuta uzi nambari 13 Maombi Ndume Porokoshani, bado wanayo Castor Ramadhani, cheza ndivyo sivyo, Kashindi Munga, lakini pia anaokoa jahazi tayari Shaban, na mali mizama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja. Eric Bengo anawekea Gaston Ramadhani, cheza cross katikati kule, mali inapita hatari kwenye lango la timu ya Sans Pitie, anayo mali Saidi Msabah na jaribu kumtafuta Estivao, lakini maji amezidi unga tayari, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja. Maulidi Nyange shikilia mali ile na ndiye mwenye dhamana kubwa ya kuanza kucheza kabumbu. Rusha mali katikati kule, jaribu kumtafuta Maurice Mlongecha, lakini ameokoa jahazi tayari. Chabara itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Ujanja. Bevensenke mwenda pole line tu anasema isogezwe nyuma kule, anambia Maulid Nyange sogea na kabumbu nyuma huku. Dakika ikiwa ni ya 5 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0. Maurice Mlongecha anamwaga cross, lakini mabao yamekuwa ni membamba, yamebaki Bujumbura huku na magoli yamebaki Lubumbashi. Manix anamwanzia pembeni kule Mashaka Msaba Saidi, mmoja kati ya mabeki ambao anacheza kabumbu ya kutosha. Istivao cheza ndivyo sivyo, okoa jahazi na gongwa kofi Maurice. Eric Ebengo katikati ya uwanja, wanayo mali Ujanja anajaribu kwa mbali kule, Manix anayo mali na jaribio la kwanza kabisa la mchezo ambalo limelenga goal. Alianza Kashindi Munga katikati ya uwanja, cheza Istivao. Jacques Bolazi anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, lakini bado njia ni nyembamba, anakutana na Hoza Fantastic Ozia Wilonja. Mauridi Nyange sogeza boli kule nyuma, lakini yupo mbele bado Saidi Msaba. Mashaka maridadi sana, bao kabumbu linapakwa mafuta tu. Shaban, well done Mendy Carreras. Estevao jaribu kumwekea Bolazi, anakimbia na boli. Bolazi atari kwa lango la timu ya Ujanja. Bevensenk cheza ndivyo sivyo, Mwamba, na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, anapata timu ya Sans Pitie. Na wapata kona ya kwanza ndani ya dakika 7 za mchezo timu ya Sans Pitie. Na subiri tone, yupo Espoir kwenye nafasi ya kucheza kona ile, anamwaga Bajaro katikati kule kwa jahazi, wanayo mali bado Sans Pitie. Elisha cheza ndivyo sivyo, na Kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Sans Pitie. Mwamba anamwachia Elisha katikati ya uwanja, Duni Yamal, Yamali wa Zanzibar amekea Chama, cheza cross pembeni kule, Estefano amekea Jacques Bolasie nje, no offside. Nafasi wanashindwa tena, nafasi ya pili ile wanashindwa timu ya Sans Pitie. Offside. No offside, tafsiri ya Kibendera Osial Wilonja anakataa Shaban Chama. Espoir anacheza ndivyo sivyo, anachezewa mazambi tayari na mchezaji Asende. Na ni foul free kick. Referee Blaze ambaye ni Pilato wa mchezo anamwambia ile ni foul brother, lakini pia anashika kitu mkononi. Nani kaonyesha kadi ya njano? Mchezaji wa Ujanja Peven Seng ameingia moja kwa moja kwenye kitabu cha mwamuzi, ikiwa ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo. Na subiri tuone, uzi nambari 22 ambaye ni Shaban ndiye mwenye dhamana ya kucheza mali ile. Anamwambia toa ulicho nacho. Uzi nambari 8 mgongoni, kijana Sendi Mlongecha Oza. Wanasema kaeni makini kule kulilinda zaidi nafasi hii. Anahesabu tambo 9 za kiume mcheza referee Blaze. Shabani anacheza cross katikati kule, anakataa Nyange, lakini pia Oza na tayari kabumbu imezama nje tena. Rusha ndivyo sivyo, anakataa tayari. Rama jaribu kucheza Chama, offside. Simwende kule na mali itakuwa ni goal kick. Nahoza Ozial Wilonja Saba cheza tena Kashindi Munga anakataa kule Mendi Ramadhani Anzuruni Mendi cheza ndivyo sivyo Ramadhani Gaston Shaban Chama Jacques Mekiano hatari kwenye lango la timu ya Ujanja, na anaweka pembeni huku anajaribu kucheza lakini anaweka goli kule. Jacques Bolasie cheza ndivyo sivyo, Nono kwa nafasi Chama anapoteza mali ya mali Duni. Wanacheza ndivyo sivyo. Anaanza katikati kule Shaban anakuwa jahazi kule, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja Bevensenk. Subiri tuone Eric Ebengo jaribu kucheza na Gaston Ramadhani, lakini tayari Shaban andoa jahazi nje, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida Elisha. Sema no foul. Chama Espoir kwa jahazi Ozial Wilonja Jacques ondoka na mali atari kwa lango la timu ya Ujanja.
Anaweka pembeni kule SP bara nayo mali. Anamwekea kwenye njia za kupita Jacques, lakini anaokoa jahazi Nyange Maurid. Refa kaza. Na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja Bevensen Kabumbu ikiwa na spidi kweli kweli. Wanaimarisha vikali soka, lakini pia nafasi ambayo wanacheza vizuri zaidi timu ya Sans Pitie. Nahoza Ozial Wilonja anakataa Shaban Duni ya mali, cheza ndivyo sivyo. Munga Kashindi anapoteza mali, cheza Saba Eric Bengo ondoka na mali. Duni ya mali, Espoir anacheza kule, Espoir nje. Moja kati mashuti ambayo wamecheza vizuri zaidi timu ya Sans Pitie. Dakika 14 ya mchezo, matokeo bado ni 0-0. Uwanja Buragara ukiwa umedai hivyo kweli kweli. Wilonja Ozial ficha mali, anapoteza mali tayari. Maurice Mlongecha, mali mezama nje, amecheza ndivyo sivyo. Mlongecha Maurice akimchezea Elisha. Cheza kule Yamal, bado Burakushani anachukua mali. Edmond Mlenga na moja kwa moja anamwanzia Wilonja Ozial. Cheza katikati ya uwanja Oza tuliza pembeni kujaribu kumtafuta uzi nambari 13 mgongoni Ndume Maombi, lakini wanaanza tena Elisha Yamali Duni mwekea Elisha kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ujanja. Cheza vizuri Ndume Shaban Oza, cheza ndivyo sivyo. Duni ni mwamba huyu. Chezea mazambi mchezaji Eric Bengo. Ozial Wilonja anasimama nyuma ya mpira, anacheza pembeni kule, mali na picha anaokoa Mendy, ficha mali Estevao, ondoka na mali ile, cheza pembeni kumtafuta Jacques Bolazia. Bolazia nayo mali, amdanganya vizuri, anaweka cross pembeni huku anakataa vizuri Bengo Eric, na anasema alikuwa tayari offside mwamba. Line 1 ambaye ni Levis. Cheza sivyo, Ndume poteza mali, cheza tena Ozial Wilonja Estevao, cheza katikati pale, anakataa Wilonja Ozial, cheza Estevao Ozana kwa jahazi, uzi nambari 10 Maurice mega njia za kupita Shaban Atari Kashindi Mlongecha, cheza vizuri sana Shaban, na mali itakuwa ni kona kick. Ilikuwa ni nafasi ambayo walikuwa wanajaribu kuitengeneza vizuri Ujanja Bevensenk, lakini wakakutana na Shebe kama Shebe na kaweza kuokoa jahazi. Dakika ikiwa ni ya 18 ya mchezo, bado milango ni migumu baina ya pande zote mbili. Eric anamvisha gauni vizuri Elisha, anamwambia njoo uchukue brother, nguo yako tayari ile. Gauni imeenea ile, anaambiwa afika Betrua pale upande wa chini kule ukachukue mavazi ambayo ni aina ya deira ile. Moja kati ya nafasi ambazo wamejaribu kucheza vizuri Bengo Eric ni kumvisha gauni Elisha, Oza kama Oza akisubiri kipenga cha moto kilie, anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale kule, mali na picha ile. Duni acheza ndivyo sivyo kule, penalty! Wanapata penalty Ujanja Bevensenk. Pata penalty na tayari watakuwa wana mpigaji wa penalty, hana cha kukawia referee Blaze. Tayari inawekwa chini pale na Ebengo Eric anamwambia kwamba itengwe chini pale. Itakuwa ni dakika ya 20 tu ya mchezo. Wanaacha boli, wanakuja kufanya kikao cha dharura huku. Anaenda Ebungo Dunia, uzi nambari 6, Brichi Wanaman ndiye mwenye nafasi ya kucheza penalti hiyo. Uzi nambari 6 mgongoni, Ebungo Dunia ni kama Pacome wa hii timu.
Mungu ateleta.
Subiri tuone maamuzi ya Dunia. Ebungo yelakaja anamwangalia vizuri golikipa Manix na kipenga cha moto kinalia. Ebungo! Kamba nyavu zinatuna zile. Dakika 20 zimewatosha Ujanja Befesenk. Nyavu zinatuna zile, anasema no time to look ndevu. Salamu za rambirambi, anawaambia Merry Christmas na karibu sana uwanja wa Sefu. Anawaambia kwamba zibeni tu, hawaamini macho yao. Timu ya Sans Pitié wanarudi kati, wamekula bomba mapema kupitia mkwaju wa penalty. 1-0 kwa faida ya timu ya Ujanja. Bolazi Jacques wanaanza tena katikati ya uwanja. SP anapoteza mali ile tayari.
Andisa champela mapema.
Cheza vizuri sana Mendy Estivao, cheza boli katikati ya uwanja. Espoir cheza ndivyo sivyo. Oza jaribu kuondoka na mali. Chama anamwekea Elisha kwenye njia za kupita, lakini tayari maji yanazidi unga kule na yupo kwenye mashabiki, itakuwa ni goal kick.
Grupo ni munalala.
Na Mlenga Edmond, uzi nambari 30 mgongoni, anamwacha Ozial Wilonja, anakataa Shaban Chama, cheza cross pembeni kule, Ozial Wilonja, Oza kwa Jahazi katikati ya uwanja. Ndume Maombi anamwekea Munga Kashindi Mlezi, zuia boli ile Kashindi, ondoka na mali ile, bado nayo mali anaipaka mafuta fundi wa kabumbu anamwambia njoo, anajaribu kuonyesha wazungu wanaoishi Betro, lakini amekataa Shaban. Eric Ebengo, mali na picha ile, acheza vizuri sana ya mali. Elisha cheza vizuri sana Mlongecha Maurice. Eric Ebengo, Oza ondoka na mali ile, paka mafuta kabumbu inakubali. Ndume Maombi cheza ndivyo sivyo. Eric Ebengo anawaza tayari Manix Mlezi. Eric jaribu kuzuia mali. Elisha mpira umezama nje huu.
Wanageuka ghafla timu ya Sans Pitié. Eric okoa jahazi, Eric tena Yamari Oza, Eric cheza boli ile bado inaishi, anaiondoa nje Elisha na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ujanja. Eric Ebengo ndiye mwenye dhamana ya kurusha mali katikati, anamwachia Mnongecha Maurice Ndume, mali bezama nje tena, ambako itakuwa ni ya
Chele maosa wato. Eh?
Eric okoa jahazi Mwamba Oza tuliza kabumbu, amwambia njoo sasa, na moja kwa moja ameamua kucheza nje sifuri ile. Elisha jaribu kuficha mali Mwamba Jacques SP ondoka na mali, amekutana na Brichi wana mali Bungo na ameokoa jahazi tayari. Oza cheza vizuri sana Shaban Mashaka Msaba Said yupo chini bado SP na nafasi inaonyesha kwamba Sans Pitié wameanza kukata umeme baada ya kuanza na spidi, lakini wamepigwa bomba moja ambalo inaweza ikawa ni dozi ya mchezo, lakini pia daktari wao hana mengi huyu. Mali itakuwa ni fair play na referee Pilato mchezo Blaze anamwambia Mashaka Saidi Msaba, just bring it so that I may show a fair play that we're just going to do. No, no. Cheza moja ile. Mauridi Nyange anayo mali, ana control huyu, mmoja kati ya mabeki wazuri zaidi. Cheza vizuri sana Nyange Maurid. Istefan anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, lakini njia imekuwa ni nyembamba kweli kweli. Bamba Jacques anaokoa jahazi tayari. Nyange Maurid cheza pembeni kule, Munga Kashindi Msaba Said jaribu kuondoka na mali. Elisha anacheza pesi ndefu kweli kweli na anaguswa mtu kule, anaambiwa mkono wangu unatosha kukuweka hapo nyuma ya pazia, na kabumbu itakuwa ni goal kick. Akukaki mtu hapa, nenda ukae kule. Aya, katikati ya uwanja anakataa Elisha, jaribu kuondoka na mali, cheza ndivyo sivyo. Oza Elisha Chama cheza cross pembeni kule, Estevao tuliza mali ile, unaenda wapi Estevao? Ficha mali vizuri, anacheza cross pembeni, anakataa Sadik Ebungo, cha ndivyo sivyo, anajaribu kwa mbali kule Msaba Said Mashaka na mali imekuwa ni off target, na kipenga cha moto kinalia. Wilonja Ozial alekeza mali upande wa timu ya Sans Pitié, anakataa Chama. Espoir anakataa Oza Nyange Nono anamjaribu kumkanga lakini anakataa Nyange Nono tena Chama cheza vizuri Elisha ondoka na mali SP shuti nzuri anakataa golikipa na cheza ndivyo sivyo, foul. Anaanza Ozial Wilonja Maurice jaribu kucheza kichwa pembeni kule, Manix anachukua mali na alianza pembeni kule, Yamal Kata uwanja vizuri. Kani Boy cheza ndivyo sivyo, anachezea mazambi na mchezaji Elisha. Na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Sans Pitie. Ozial Wilonja cheza ndivyo sivyo, Yamal Duni cheza kwa pressure kweli. Nyange kutana SP Okoa Jahadhi Mashaka Msabaha Said Duni Ebungo onyesha wazungu wanaoishi Betra. Okoa Jahadhi cheza Mendi Karilas Estevao ondoka na mali ile bara nayo wa pili cheza ndivyo sivyo na anaokoa jahazi tayari Ramadhani Anzurun. Mpira umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Sans Pitie. Dakika ikiwa ni 43 ya kipindi cha kwanza. Mendy Jacques Espoir Kani Boy Shabani Chama Elisha mwaga cross katikati kule, anakataa Oza Ndume Maombi cheza mali bado inaishi na hatari imezama nje hii. Wanafanya sabu ya kwanza kabisa Sans Pitie. Toka Elisha na nafasi yake inachukuliwa na Kiza. Cheza Jacques Espoir cheza Nyange Mauridi Ramadhani Gaston Chama na anacheza sifuri ile. Ramadhani cheza Kiza control Ndume anaseti mitambo katikati kule, Sabara anaokoa jahazi, jaribu kuseti Kane Boy anaokoa jahazi Shaban Kiza Nono katikati ya uwanja anamtafuta Espoir, jaribu kuondoka na mali lakini tayari Anzuruni Ramadhani anacheza mali ile nje. Kiza jaribu kumtafuta SP lakini anakataa hatari Ozial. Kiza kifua cha mahaba kinakubali. Nyange Mendi Chama Yamali Duni anakutana na mtoto mdogo uzi nambari 9 mgongoni, poteza mali ile. Wow, well done son, na anamchezea mazambi uzi nambari 10 Mlongecha Maurice. Wow. Faza Ozial Wilonja anamaga cross pembeni kule, anakataa Mashaka Said Msaba Nyange Maurid cheza vizuri sana SP na tayari zimeongeza dakika 9 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Show inaendelea. Jacques Espoir zuia ndivyo sivyo, mali imezama nje ile. Muulize ule kocha wa wale, ule mchezaji aliyemuingiza namba 9 mgongoni anaitwa nani? Wewe muulize kule. Njoo, njoo. Nyange Mauridi ndiye mwenye nafasi ya kucheza kabumbu ile. Arudi katikati ya uwanja.
Tafuta Mlongecha Maurice na chezewa mazambi. Naanza Ozial, pitisha mali ile Ebungo na golikipa Manix anachukua mali ile. Anaanza juu kule, anakataa Kani Boy, cheza Mlongecha, ficha mali ile, control imelala ile Ndume, cheza boli gizo jipya hili Mendi Ramadhani Gaston, nje imekuwa ni nyembamba na hatari, kabumbu imezama nje ile, mwambie umeiba, aianza nyuma, ndivyo ilivyo tafsiri ya kabumbu, lakini pia Mendi Espoir Jacques anawekea Estevao hatari kwenye lango la timu ya Petra Sport, offside. Ilikuwa tayari ipo offside Estevao. Na tayari anaambia ukae huko. Ozial Wilonja anaanza katikati kule, Ebungo cheza Kani Boy Kiza juu ya mali ile Ndume Maurid tulia na kabumbu Kani Boy Estevao anakataa Ozial, tuliza mali ile. Wow, Anzo cheza Shaban na mali mezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ujanja BV5. Ficha mali ile kana Dhari Gaston Kani Boy cheza vizuri sana Mlongecha Saba Espoir Yamal na mali mezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya B25. Kani Boy ndiye mwenye nafasi na anashikilia mali ile, anakataa Kiza Nono, ondoka na mali ile Estevao anakataa, anaoza Ozial, cheza vizuri sana Chama Oza kama Oza anavuruga uwanja kweli kweli, fundi wa kabumbu, kazi yako ipo nzuri zaidi. Ficha mali Mlongecha Chama Yamal Kiza na mpira umezama nje ule. Anamkanga vizuri, anakataa, cheza vizuri sana Wilonja Oza, maridadi sana Mlongecha, cheza cross pembeni kule, out offside. Alikuwa tayari amejenga banda mchezaji Mlongecha wakati akipokea pace kutoka kwa Ndume Maombi, cheza ya mali duni, lakini cheza ndivyo sivyo. Kani Boy cheza ndivyo sivyo.
Tevao cheza katikati kule na mpira umezama nje tayari. Cheza wa Mazambi na Oza Nono. Awanza Kiza anakataa na Oza Wilonja Ozial jaribu kucheza Kane Boy, lakini mpira tayari umezama nje huu. Ucheza tena Oza Mlongecha Asende ambaye anaonekana kuonyesha kiwango cha hali ya juu akishirikiana vizuri na combination ya Ramadhani Gaston, lakini pia Ndume Maombi. Kiza Stevao mali mezama nje, itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya Sans Pitié tena. Na katika ndio sivyo Naoza Istivao anasimama SP Boy nyuma ya kabumbu na akiwa na nafasi ya kucheza free kick. Kipenga cha moto kinalia na dakika 9 ambazo ziliongezwa zimetamatika hivyo hivyo, anaokoa golikipa. Cheza vizuri sana Mlenga Edmond. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Save 0 Ujanja Beven Saint 1. Mimi ni Captain El Milagroso Sedo HD, nyuma ya kamera na nini Gweni Bidia. Tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi chenye maamuzi ya nani kuendelea na mashindano moja ya Wakimbizi Cup, lakini nani kuaga mashindano. Naam, karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, Sans Pitié dhidi ya timu ya Ujanja Beven Sing, na tayari soka limeanza kutimua vumbi ndani ya uwanja wa nyumbani, uwanja wa Sans Pitié. Bunagana imeshaini kweli, inaondoka na mali Estevao Nono ajaribu kupiga chenga, lakini anakutana na mmoja kati ya manahodha hatari zaidi Osial Wilonja Oza kama Oza, na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Sans Pitié. Anaanza Mendy, ondoka na mali Estevao anamwaga cross pembeni kule, cheza vizuri sana Anzuruni Ramadhani, na itakuwa ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo ndani ya kipindi cha Lala Salama anapata timu ya Sans Pitié. Na subiri tuone, anaenda mchezaji nambari 21 mgongoni ambaye ni SP. Yeye ndiye mwenye samani ya kucheza kabumbu ile. Anamwaga majaro katikati, ogelee kama kambale kule, inagonga mwamba ile nje. Cheza vizuri sana Espoir, lakini mipango sio matumizi, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Anasimama nyuma ya mpira Ozial Wilonja, nahodha wa timu ya Ujanja Beven Saint. Anaanza mali katikati ya uwanja, Mashaka Said jaribu kuondoka na mali, cheza ndivyo sivyo. Ebungo Dunia ana control za uhakika, lakini anapoteza mali ile. Cheza ndivyo sivyo. Ramadhani Gaston anaokoa jahazi tayari Chama na tari. Faza, Faza, hii ni kamera nafanya kazi hapa, nitakukosea ukipita mbele ya kamera. Wanafanya mabadiliko timu ya Sans Pitié, anatoka kiungo mshambuliaji Mwamba, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 12 mgongoni Seisei. Ni kasani kadogo kale kabakuli kadogo ambako tunatumia mara nyingi sana kwa ajili ya kupimia vipimo vya unga na maharage Seisei, lakini mmoja kati ya vijana ambao anatoka pia Yamal, na nafasi yake inachukuliwa na kijana uzi nambari 19 Amis.
Shabani anamegea kwenye njia za kupita, Mendi anakataa vizuri, Mlongecha Maurice na mali itakuwa ni corner kick. Anasimama Espoir nyuma ya Kabumbu akiwa na nafasi ya kucheza corner kick, na kipenga cha moto tayari kinalia. SP Badi anamwaga cross katikati, ogelee kama kambale kule, cheza ndivyo sivyo. Amis anakutana na Mlongecha, anamchezea mazambi moja kwa moja, uzi nambari 10 wa timu ya Ujanja Bevensenk, kijana Mlongecha Maurice.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi mpaka huko?
Na subiri tuone, anasimama Mlongecha Maurice akiwa na nafasi ya kucheza free kick. Wilonja Oziala ngaza juhudi kule, Ramadhani Gaston na ulinzi wa kutosha anaofanya Mendi, rusha kule Oza kama Oza anaitoa nje ile, na mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Sans Pitie. Mendi arusha mali kule, anajaribu kucheza Nyange Mauridi, lakini mpira umekuwa ni corner kick. Espoir na ndiye mpigaji kona wa timu hii, anaicheza katikati kule kwa Jahazi vizuri, tayari golikipa na anacheza vizuri sana katikati ya uwanja. Shaban airudisha kule kule, lakini yupo chini Sisei baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji uzi nambari 13 mgongoni ambaye ni Ndume Maombi. Na Chara ananuka Sisei, mchezaji ambaye amefanya sub dakika za hivi karibuni, lakini tayari anatembea ndivyo sivyo, akionyesha ishara ya kuguswa na Ndume Mahombi. Saba Said Mashaka anakataa Kani Boy, mali ipo juu ile. Mlongecha cheza boli pembeni kule, cheza vizuri sana Mashaka Chama Kiza Amis anapoteza mali ile. Kalei cheza vizuri sana Machabo anakataa Laisi Chama mwekea Estevao, mzee wa spidi huyu, cheza SP, cheza cross pembeni kule, anakataa Wilonja Ozial Nyangei, cheza Mendi Mlezi, cheza vizuri sana Amis anacheza cross pembeni huku Estevao anagusa tu na Nyange Mauridi na mali imekuwa ni goal kick. Mlenga Edmond ndiye mwenye nafasi ya kucheza kabumbu ile. Cheza mbali kule, anakataa Mendy. Oza mchezo wa Mazambi Chali na Espoir. Wilonja Ozial cheza Oza Ndume nipe nikupe Maimela ndivyo sivyo. Amis cheza tena Mauridi Nyangena, pira mezama nje huu. Mendy Mashaka SP Oza cheza boli ile na anasema humo hali ambayo ni sintofahamu kweli kweli. SP Jacques Nono anajaribu kucheza kule Jacques Bolazi, lakini anayo mali Edmond Mlenga na anaianza katikati ya uwanja. Shaban Chama Espoir Kaniboy tuliza mali ile Chama rudi nyuma wewe, usikii she Ozial Wilonja cheza kisigino biriani mchezaji Ramadhani, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Kiza Seisei Amis ondoka na mali ile na anachezewa ndivyo sivyo na Anzu Ramadhani, ikiwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ujanja Bevensenk. Na nafasi ya kucheza free kick anaenda Kiza. Subiri tuone maamuzi ya Kiza itakuwaje. Anamwaga majaro katikati kule, kataa tena Anzu Kani Boy cheza vizuri sana Ebungo anakataa Shebe, cheza tena Wilonja au Ziali na mpira upo nje tayari. Seisei anarusha ndivyo sivyo, kama mchezaji wa ligi daraja la 4 hivi. Moja kati ya sabu ambayo ni feki kweli kweli, feki substitution, mabadiliko ambayo hayana msaada wowote ya kijana Seisei. Kani Boy cheza vizuri, Ndume jaribu kuficha mali Ramadhani, cheza tena Oza Ramadhani Gaston ficha mali ile, tayari imezama nje. Estevao anaondoka na mali ile.
Cheza vizuri sana Kale na mali ipo nje tayari ile. Mendy Jacques anamwachia Ameis kwa njia za kupita, wanacheza ndivyo sivyo. Seisei na cheza mali Kani Boy. Kiza Amis Ilonja Auzial weka ndani ya upango mle. Inakuwa ni faul ya kuelekea upande wa timu ya Ujanja Bevensenk. Sio faul, ni mali ya kurusha. Saba Chama. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika ndani ya uwanja wa Save. Sampiti ambao ni wa wenyeji wa mchezo, lakini pia wenyeji wa mchezo wamepoteza kwa bao 1-0. Mimi ni Captain El Milagroso. Hii ni ligi daraja la pili inayoendelea ndani ya kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ambao wanapatikana ndani ya kata ya Makere ikiwa ni wilaya nzima ya Kasulu, lakini pia ni mkoa wa Kigoma, ukanda wa maziwa makuu, ikiwa ni Tanzania na Afrika Mashariki. Sedo HD nyuma ya kamera, mimi ni Captain El Milagroso. Like, comment, share, subscribe Gwen Media kwa ajili ya kupata update zetu. Bye.
Igwen Media, burudani kwa wote.